Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa ya Winner Media tukiweza kujuzana yale yote makubwa yanaendelea kwa sasa ndani ya Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara.
Ebana, ile hali ya kusubiri hatimaye imeweza kufika ile siku ama wakati umeweza kuwadia kuweza kushuhudia moja kati ya dabi nyingine tena ambayo itatengenezwa hapa.
Klabu ya Young Africans wanaingia uwanjani kwa siku ya leo kucheza mchezo wao wa Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara, ikiwa ni mwendelezo wa kile ambacho kinachokwenda kutokea kwa sasa, ukiweza kushuhudia wanakutana timu ngumu.
Nazungumzia Singida Black Stars pamoja na Young Africans, mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara, ukiweza kushuhudia wawili hao wakiweza kukutana katika msimu huu, au ukiweza kushuhudia Singida Black Stars akiwa anaongoza ligi kuu ya soka Tanzania Bara, Yanga akitafuta kukaa kileleni akiwa anashika nafasi ya pili.
Hapa nazungumzia Singida Black Stars, miongoni mwa timu ambayo inaongoza msimamo wa Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara. Ila kabla tujaendelea, kuna stori kubwa ambayo inaendelea kwa sasa juu ya mchezaji Pacome Zouzoua na madai yake kuweza kutaka kuongezwa mshahara ili asaini kandarasi mpya ya kuitumikia klabu ya Young Africans.
Hii hapa ni ligi kuu ya soka Tanzania Bara leo hii ambapo nimekusogezea kikosi cha klabu ya Young Africans kinachoanza katika mchezo huu mkubwa kwa siku hii ya leo, ambapo mchezo utachezwa majira ya saa 2 na dakika 30 kule Zanzibar.
Lakini tofauti na hivyo, pengine huenda akatimka ndani ya kikosi hicho kwa sababu tayari ana ofa takribani tatu, mbili kutoka Tanzania, moja kutoka nje, na ofa zote unaambiwa ni kubwa kwelikweli. Ni nani hawa wanamuhitaji Pacome Zouzoua? Majibu yote nikanayo hapa, ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, jua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi.
Na sasa mimi nimekusogezea kikosi ambacho amechokiandaa kocha Miguel Gamondi kwa ajili ya kuweza kuangamiza Singida Black Stars.
Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa neno subscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele.
Ni kikosi kipi hicho? Hiki hapa. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi.
Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa.
Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza tu neno jekundu lililoandikwa hapo neno subscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni.
Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media. Asante na karibu kuweza kutuchagua ama kama chaneli namba moja kwa lugha hazimu kabisa ikiweza kusogezea matangazo ya kimichezo.
Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa.
Bana, stori ya kwanza kubwa kwelikweli ambayo watu wengi wangependa kuweza kufahamu ni nini ambacho kinachoendelea kwa sasa, licha ya kwamba Gamondi kwamba anazitaka alama tatu za Singida Black Stars.
Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako bila kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Hii hapa ni Winner Media, karibu na ungane na mimi mwanzo mwisho kuweza kusikiliza taarifa yote kamili cha kikosi cha klabu ya Young Africans.
Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi amesema kikosi chake kiko tayari
Sasa kwa kwanza kabisa golini anasimama Djigui Diarra, screen protector.
kwa kazi moja tu, ni kuhakikisha wananchi wanashinda mchezo wa ligi kuu dhidi ya Singida Black Stars na kurejea Dar es Salaam na alama tatu.
Unafahamu ubora wake, namna ambavyo huwa ni msaada mkubwa langoni.
Yanga iliwasili Zanzibar mapema kwa ajili ya mchezo huo utakaopigwa kwa siku ya leo katika uwanja wa New Amani Complex.
Unafahamu ya kwamba mpaka sasa na clean sheet takribani 6 katika mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara, hajafungwa wala nyavu zake hazijaweza kuguswa.
Akizungumza katika mkutano wa wanahabari kuelekea mchezo huo, Gamondi aliwashukuru mashabiki wa Yanga kuwaongeza hamasa kila wanapokwenda kucheza.
Kwa hiyo unaweza kuzungumzia kwamba si kinyonge, anaitafuta clean sheet yake ya 7 katika msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara.
Gamondi amesema katika siku 21 kikosi chake kimecheza mechi 7, sio ratiba rahisi kwao, lakini wamepata sapoti kubwa kwa mashabiki wao na kuwaongezea nguvu kila wanaposhuka uwanjani.
Lakini kwa upande wa namba 2 atakuwepo beki Atola Yao Kwasi. Shughuli yake kila mmoja anaifahamu, hususan wachezaji wa timu pinzani huwa wanaifahamu shughuli ambayo wanakutana nayo kwa upande wa Atola Yao Kwasi.
Kwanza anasema ya kwamba ana furaha kurejea tena hapa Zanzibar.
Ni moja kati ya watu makini kweli kweli ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans.
Kila Yanga inapokwenda huwa inategemea ushindi. Tuko hapa kwa ajili ya kushinda, ingawa tunatambua Singida wana kikosi kizuri, wamepata muda mrefu wa kujiandaa na kusema tumecheza michezo 7 ndani ya siku 21, sio jambo jepesi, akiweza kulalamikia ratiba ya klabu ya Young Africans.
Ana ubora mkubwa kweli kweli, umeweza kushuhudia mara kadhaa akiweza kufanya yale ambayo watu hawakuweza kutarajia, na uwezo wa kupanda na uwezo wa kurudi kukaa katika nafasi yake ndiyo sifa kubwa na kutengeneza nafasi za magoli. Lakini kwa upande wa beki namba 3 hapo nazungumzia Isa Shadrack Boka.
Kwa upande wao wanaona kama pengine ni ngumu kweli kweli.
Toka ametua ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans ni dakika chache sana ambazo huwa anakaa nyuma, yaani nikizungumzia katika eneo la namba 3, mara nyingi huwa anakaa katika eneo la mpinzani akicheza kama winga, na leo hii mwalimu kocha Miguel Gamondi amempatia majukumu ya kukaa kama winga katika eneo la ushambuliaji.
Wakati tetesi zikisambaa huko mitandaoni kuhusu kiungo wa Yanga Pacome Zouzoua, moja kati ya wachezaji mahiri kweli kweli ndani ya kikosi hicho wakiwa na ubora mkubwa, kuhusishwa kwenda kwenye moja kati ya vilabu vikubwa hapa Tanzania, Azam pamoja na Simba. Ukweli ni kuwa klabu hiyo haina mpango wa kuachana nyota wake muhimu.
Kwa hiyo utaweza kushuhudia namna gani ambavyo nini ambacho kitakachokwenda kutokea katika mchezo huo mkubwa.
Pacome, Yao Kouassi na Khalid Aucho ni miongoni mwa wachezaji ambao wako katika mwaka wa mwisho wa mikataba yao na uongozi wa Yanga umedhamiria kuwapa mikataba mipya.
Lakini kwa upande hapa anazungumzia wa namba 4 utakutana na Dickson Job katika eneo la katikati. Shughuli yake kila mmoja anaifahamu kijana, kazi huwa ambao anaipiga katika eneo la katikati, na umeweza kushuhudia ubora mkubwa kweli kweli ambao anakuwa nao katika eneo hilo, ambapo akiweza kusimama pamoja na Ibrahim Bacca, ambao Ibrahim Bacca anacheza katika eneo la namba 5.
Walifanya hivyo msimu uliopita kwa kuwaongeza mikataba wachezaji kama Djigui Diarra, Screen Protector, moja kati ya magolikipa bora kwelikweli Afrika Mashariki na Kati, lakini pia Mwamba kutoka Burkina Faso, si mwingine ni Stefano Aziz Ki, Naoza Bakari Nondo Mwamnyeto na hata Clement Mzize ambaye klabu ya Wydad Athletic walikuwa tayari kumng'oa Jangwani kwa kitita cha shilingi bilioni 1 baada ya Yanga kumsajili Clatous Chama.
Ukiweza kushuhudia amekuwa ni vitasa kweli kweli, si rahisi kuweza kumfikia Djigui Diarra, lazima kwanza upite katika vitasa hivi, na ukifanikiwa pengine itakuwa ni njia ya kwenda kumfunga, lakini na pia kwa Diarra sio rahisi.
Ni kama Simba wanatafuta mwanya ya kupooza machungu ya kuporwa kwa mchezaji wao muhimu, lakini kwa Yanga hii ya GSM haitakuwa rahisi kwa mchezaji anayehitaji kuondoka, kwani wananchi wana malengo makubwa ya kutawala soka la Afrika.
Ukitaka kujua kwamba sio rahisi kumfikia Diarra na wala kuweza kutikisa nyavu zake, muulize Lionel Ateba wa Wekundu wa Msimbazi Simba ambaye alibaki face to face na Djigui Diarra, nini kilimpa.
Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi ameweka wazi msimamo Wake ili kufikia mafanikio makubwa katika soka la Afrika hupaswi kuuza wachezaji wako muhimu.
Lakini kwa upande wa viungo sasa, namba 6 atakuwepo Khalid Aucho, The Tank mwenyewe, mtu mbavu kweli kweli.
Tuna maono mapana tukihitaji kuwa na moja ya vilabu vikubwa Afrika, hivyo hakuna namna tunaweza kuwaruhusu kuondoka wachezaji wanaotegemewa kuifikisha timu mbali, alisema Gamondi katika moja ya mahojiano yake wakati Mzize akihusishwa kujiunga na kikosi hapa nazungumzia cha Wydad.
Unafahamu shughuli yake, amekuwa ni msaada mkubwa kweli kweli kwenye kuiunganisha timu hususan upande wa safu ya ulinzi pamoja na safu ya ushambuliaji. Amekuwa ni muhimili mkubwa kabisa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Kwa mara nyingine tena anaanza katika gemu hii akiwa amekosekana katika mchezo uliopita kutokana na kadi za njano.
Lakini na taarifa ambayo ni kubwa kwelikweli ni kuhusiana hii ya Pacome, ambapo pia Simba wamefanya mazungumzo na Pacome Zouzoua kwa ajili ya kujiunga nao msimu ujao katika kipindi cha dirisha dogo.
Kwa hiyo mchezo huu anakwenda kukiwasha kweli kweli. Lakini katika mechi hii utakwenda kushuhudia namna ambapo mwalimu amepanga kuweza kuwa surprise wapinzani wake kwa namna ambavyo Khalid Aucho atasogea kidogo katika eneo la katikati, atakuja kuanzia juu kidogo, lakini sio kushuka chini sana, na wala atakuwa akiweza kusogea kwenye lango zaidi la mpinzani.
Pacome mpaka sasa hawajakubaliana na Yanga katika mazungumzo ya kimkataba, ambapo inaelezwa yeye anahitaji kuweza kulipwa shilingi milioni 35, huku klabu ya Young African wenyewe wakiweza kuweka mezani ofa ya shilingi milioni 20, yani mshahara kwa kila mwezi.
Lakini kwa upande wa namba 7 atakuwepo Maxi Mpia Nzengeli, moja kati ya watu makini kabisa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans.
Inaelezwa kuna uwezekano mkubwa Pacome akaondoka Jangwani, pengine kutokana na kile ambacho kinachozungumzwa ndani ya kikosi cha klabu Young Africans.
Huwezi kuwataja vipenzi vya Miguel Gamondi alafu ukasahau kumtaja Maxi Mpia Nzengeli, utakuwa unajidanganya kutokana na ubora ambao yuko nao na namna ambavyo mwalimu anapenda kumtumia kwa sababu ya kufika katika maeneo mbalimbali.
Kiungo huyo wa Yanga Pacome anamaliza mkataba wake na wananchi mwishoni mwa msimu huu na atakuwa mchezaji huru, yani free agent, na klabu kadhaa zimeanza mchakato wa kupata huduma yake.
Maxi Mpia Nzengeli ana uwezo wa kucheza uwanja mzima akazunguka maeneo tofauti tofauti.
Klabu ya Afrika Kusini Kaizer Chiefs na Royal AM zitaanza mazungumzo na management ya Pacome Zouzoua ili kupata saini yake, na klabu za Tanzania Simba na Singida Black Stars zimeanza mchakato wa kufanya mazungumzo na mchezaji huyo mwishoni mwa mwezi ujao.
Wanapokuwa wana mpira klabu ya Young Africans, hapa nazungumzia Maxi Nzengeli huwa anarudi na kukaa katika nafasi yake kama ilivyo kawaida. Lakini kwa upande wa hapa nazungumzia namba
Aidha, Yanga imeanza mazungumzo na Pacome ili kuongeza kandarasi, ambapo kwa sasa wanapewa kipaumbele kikubwa kuanzia ofa yao na vipengele vingine vya kimkataba, ijapo kuwa mpaka sasa hajasaini karatasi zozote mpaka sasa hivi za kuweza kujiunga na kikosi cha klabu ya Young Africans.
nane atakuwepo si mwingine bali ni Mudathir Yahya. Unafahamu shughuli yake, ni miongoni mwa nyota makini kweli kweli ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Moja kati ya watu makini kweli kweli, huwezi acha kumtaja na Mudathir Yahya katika eneo la namba 8. Amekuwa na mchango mkubwa kweli kweli kwenye kikosi hichi cha klabu ya Young Africans, na ukiweza kushuhudia wakati mwingine amekuwa akiweza kuwafungia hata magoli.
Lakini katika taarifa nyingine inaeleza kwamba pengine Mwamba anaweza akarudi katika ardhi ya Tanzania katika kikosi cha klabu ya Young Africans.
Kwa hiyo huwezi kuacha kutaja ubora ambao yuko nao.
Inaelezwa mshambuliaji wa Pyramid na timu ya taifa ya Kongo Fiston Mayele yupo kwenye mipango na rada ya kurejea Yanga.
Hapa anazungumzia Mudathir Yahya katika kikosi cha klabu ya Young Africans.
Wananchi wanahitaji huduma yake.
Leo amepata nafasi ya kuweza kuanza katika mchezo dhidi ya Singida Black Stars katika kutafuta pointi 3 muhimu kabisa ambazo zitakazowafanya Young Africans wakae kileleni mwa msimamo.
Kupitia watu wa karibu wa Fiston Mayele ni kuwa nyota huyo pia anatamani kurejea mitaa ya Twiga na Jangwani endapo akiondoka ndani ya kikosi cha Pyramid. Sasa hapa ni kutegemea kuweza kuona ni yapi atakayojiri, pengine ni kuweza kuona namna gani ambavyo itakachokwenda kutokea.
Lakini kwa upande wa namba 9, mwalimu anaendelea kusimama na Prince Mpumelelo Dube licha ya kwamba kumekuwepo na stori nyingi sana juu ya kiwango cha Prince Dube, watu wakijiuliza kunani, nini kimetokea ndani ya mwamba huyo ambaye alikuja Young Africans kwa matarajio kwamba atakwenda kuwafanyia vizuri, na uliweza kushuhudia kweli katika games za pre-season Mpumelelo Dube alikuwa ni moto wa kuotea mbali, watu wakasema kweli hapo wamepata kitu, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda ubora ule unazidi kupotea na watu wanajiuliza kunani, nini kimempata mfungaji huyu.
Mchezo baina ya Young Africans na Azam utachezwa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi baada ya Benjamin Mkapa. Sababu ya mabadiliko haya ni marekebisho makubwa yanaendelea kufanyika katika uwanja wa Mkapa. Mchezo huu utachezwa Novemba 2, 2024. Uwanja wa Benjamin Mkapa unaendelea kuboreshwa tayari kwa ajili ya michuano ya CHAN 2025 ambayo yatafanyika kuanzia Februari 2025 katika nchi za Tanzania, Kenya na Uganda. Aidha, maboresho ni sehemu ya maandalizi pia ya AFCON 2027 ambayo itachezwa katika ardhi ya Tanzania, Kenya na Uganda.
Uwanjani anacheza vizuri, lakini akipata nafasi kwenye kuzitumia imekuwa ni changamoto kwa Prince Mpumelelo Dube, huku akidai ya kwamba pindi anapokuwa uwanjani husikia maumivu makali ya kichwa, lakini akitoka anajisikia vizuri tu.
Lakini kuna ujumbe hapa kutoka kwa Ali Shaban Kamwe, afisa habari wa klabu ya Young Africans. Anasema ya kwamba mimi ni miongoni mwa vijana wachache kabisa nchi hii ambao ubongo wangu unatumika vizuri kweli kweli.
Kwa hiyo pengine anazungumzia waja tayari washaweza kufanya kwake kwa Prince Dube.
Mimi linapokuja suala Yanga nitatumia akili yangu yote Mungu alionibariki kuweza kufanya kitu cha utofauti ambacho kitakuwa na manufaa kwenye klabu ya Young Africans.
Lakini kwa upande wa namba 10, mwalimu ameanza na Stephane Aziz Ki. Shughuli yake ni moja tu, kuhakikisha kwamba anakwenda kuweza kufanya vyema kabisa eneo la mpinzani.
Lakini kitaalamu unaambiwa Yanga haijashuka kiwango kama vile ambavyo wengi wanadai ya kwamba pengine Yanga imeshuka kiwango.
Hapa nazungumzia kwenda kutoa adhabu kwa mpinzani, namna ambavyo makosa atakayoweza kuyafanya, basi Stephane Aziz Ki awe moja kati ya sababu ya kuweza kuchangia kuweza kumwangamiza mpinzani katika eneo lake.
Yanga haijashuka kiwango kitaalamu, tathmini inaonyesha Yanga wameimarika. Binafsi sijaona mahala Yanga imeshuka katika eneo lolote ukilinganisha na msimu uliopita kwa idadi ya magoli waliofunga na idadi ya mechi.
Kwa hiyo namba 10 atakuwepo Stephane Aziz Ki akiweza kusimamia mchongo mzima wa kuhakikisha Yanga wanapata ushindi katika siku hii ya leo kwenye kutengeneza nafasi na kuweza kuzitumia ipasavyo.
Ni vile kuna expect mbili zinaleta mkanganyiko ambazo zinasababisha watu kuona namna ambavyo msimu uliopita walikuwa wako vizuri na msimu huu ni kama vile wamelegalega.
Lakini kwa upande wa namba 11 atakuwepo si mwingine bali ni Pacome Peodoh Zouzoua.
Kwa hiyo watu wanaamini kwamba pengine Young Africans wameshuka
Unafahamu shughuli yake, mmoja kati ya maprofessional nguli kweli kweli wa huu mpira hapa Bongo, huwezi acha kutaja Pacome kutokana na ubora ambao anakuwa nao, namna ambavyo amekuwa ni mchango mkubwa ndani ya kikosi cha klabu Young Africans.
kiwango, lakini ni maamuzi yangu. Nina wachezaji wengi wenye nafasi tofauti tofauti. Kama timu inafanya vizuri, kwa nini nifanye mabadiliko kwa wachezaji? Na ili ni jukumu langu. Nina mazungumzo mazuri sana wachezaji, na kuna wachezaji wengi pia hawachezi, wapo.
Kwa hiyo tutakwenda kushuhudia ubora mkubwa katika siku hii.